Wizara ya Ardhi sasa hivi kazi yao kusuluhisha migogoro. Hakuna mipango mipya ya upimaji, ya uanzishaji wa makazi ya kisasa. Jana nilikuwa Kilimani kutizama nyumba za Kilimani. Nyumba za Kilimani hazifai kukaliwa, maji yanaingia ndani, vyoo vimefurika. Wakati sasa umefika wa mipango ya kuanzisha, maanake hii ni Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Maendeleo ya makazi mipango yake iko wapi? Sasa kwa sababu Wizara ya Ardhi inashughulika tu na migogoro, nimeona sasa tuanzishe tume ya kushughulika na migogoro, wizara ifanye kazi nyingine. Nitaunda tume ya kupitia migogoro ya ardhi, na iko mingi sana kila pahali. Wizara ya Ardhi sasa wafanye kazi ya kupima maeneo mapya ili mji usijengwe tu, miji inajengwa hovyo sasa hivi. Wizara ya Ardhi ifanye kazi ya kushughulika na makazi mapya kwa wananchi. Migogoro ishughulikiwe na watu wengine. Bahati mbaya sana kuna watu ndani ya Wizara ya Ardhi wao ndo walosababisha hii migogoro. Wataitatua vipi? Na nataka tume ikitoa majibu yake, ripoti yake, walohusika wote asiachwe hata mmoja. Eneo la 8, utendaji wa halmashauri zetu. Nimekwenda kwenye halmashauri zote, sijaridhika hata na halmashauri moja. Halmashauri za mkoa wa Kaskazini kule kuna halmashauri inakusanya milioni 770, inatumia kwenye miradi ya maendeleo milioni 9, chini ya 2%.